Tunataka kuzungumza hicho.
Mm.
Nikukumbushe tu kwamba muziki wa Bongo Flava kwa sasa umejaa nyimbo za starehe zinahusisha mapenzi, pombe, pesa na anasa zaidi. Wasanii wanadai mashabiki wanapenda aina hii ya muziki, sijui tunaelewana, ilhali mashabiki wanalalamika kuwa wasanii hawana tena ujumbe wa maana.
Mm. Okay. Mm.
Ukweli ni kwamba pande zote zinaathiriana.
Mm.
Mashabiki wanasema kwamba sasa hivi wasanii hawafati maadili. Wakati huo huo wasanii wanasema kwamba mashabiki wanapenda hizo ngoma ambazo wanaweza kuziachia.
Mm. Mm.
Sasa inakuwaje? Sasa wasanii huumba kile kinachouzwa. Ndo kile siku moja baadaye akasema kwamba Chibu yeye amegeukia kwenye biashara.
Yeah.
Yes, sasa wakikimbizana na stream za umaarufu huku mashabiki wakizoea muziki unaowapa vibe zaidi ya mafunzo.
Yeah.
Sasa wakati huo huo, mamlaka na vyombo vya habari havijafanya vya kutosha kuhimiza muziki wenye maadili na mchango wa kijamii.
Mm.
Tuelewane hapo, tuelewane hapo.
Mhm. Mm.
Ni wakati sasa mashabiki waamue kusapoti muziki wenye mafunzo, wasanii wachanganye burudani na ujumbe, na mamlaka zisaidie kukuza kazi zenye maadili.
Mhm. Okay. Mm.